Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu zangu na Vijibweni, baada ya kipindi cha Noeli, kipindi Bwana wetu Yesu Kristo alituletea neema na rehema mbalimbali. Sote tulienda kwake. Sasa kanisa natuomba turudi tena kwa wenzetu. Maisha ya kila siku, wale tunakaa nao pamoja, majirani, turudi pia tuwaletee habari njema kwenye maisha yetu ya kila siku, kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la kwanza tunaona mambo mawili ya kuvutia sana katika wito wa mtumishi. Ukisema mtumishi, jiangalia. La kwanza ni kwamba mtumishi aliitwa kutoka tumboni mwa mama yake. Wapendwa, kuanzia wakati wa kutungwa mimba, Mungu ana mpango wa upendo kwetu wa kila mmoja. Mara nyingi naangalia mapadri, mabruda, sista. Leo kila mmoja ukumbuke, kila mmoja una wito na Mungu ana mpango wa upendo kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Je, tunatafakari maisha yetu yote ni hadithi takatifu na Mungu, iwe tunaijua au la. Jambo la pili ni kwamba mtumishi ana wito mgumu. Nisikia hapa kwenye nia ya misa, mke aliacha hata kanisa. Sio rahisi kutangaza neno la Mungu na wito wa uongofu. Watu hawamsikilizi kweli, na huu ni wakati wa kukata tamaa. Vivyo hivyo, ndugu zangu, kwetu sisi lazima tusikilize wito wa Mungu maishani mwetu na kuitikia kadri tuwezavyo. Jiulize kama unajua wito wako. Mkristo, wito wako ni nini? Si tumemaliza kipindi cha Noeli, sasa wewe Ukirudi kwa wenzako majirani, unawaletea nini? Ndugu zangu, ubora wa utume wetu mbele za Bwana hautategemea mwitikio wa wengine, bali jinsi tunavyojitoa kwa Mungu maishani mwetu. Jiangalie, sio wengine. Mimi kila siku naendelea kufanya nini kwa ajili ya Mungu wangu, ili kuendana na kile anachotarajia kutoka kwetu. Kwa hivyo maandishi haya ni wito wa kuona utume wetu hadi anachotarajia kutoka kwetu hadi mwisho, na wito wa kuwa na imani isiyoyumba katika upendo wa Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la pili ambacho kinasisitiza zaidi cha kwanza, Mtakatifu Paulo mtume anatukumbusha ukuu wa cheo chetu kama Wakristo na heshima ya ubatizo wetu. Kila mmoja wetu, kila Mkristo kama Mtakatifu Paulo ameitwa na kutakaswa na Kristo mwenyewe. Yeye ni mwanachama wa jumuiya ya watu waliobatizwa, walioitwa kuwa watakatifu, na Kristo ni Bwana na Mwokozi na mkombozi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Katika Injili Mtakatifu Yohane alianza kusema siku ya pili Yohane Mbatizaji alimuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi simjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, katika hekalu huko Yerusalemu, mwana kondoo alitolewa dhabihu kila siku kwa ajili ya utakaso wa dhambi za watu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu ndiye Mwokozi wetu. Yeye achukuaye, anayejichukulia Mwenyewe anayeondoa, anayetoweka na anayechukua dhambi zetu juu yake. Ulimwengu wetu ulioharibiwa na dhambi, uliojeruhiwa na vurugu, uliotiwa sumu na ukosefu wa upendo, utaumbwa upya kutoka juu hadi chini ya Yesu. Na Yohane anasema sikumjua kweli, lakini alikuwa binamu yake. Tukumbuke maneno Elizabeth alienda kwa Maria. Yohane, mbona sasa Yohane anasema sikumjua? Ndugu zangu, hatumjui Yesu mradi tu tunabaki katika ulimwengu wa kibinadamu. Kujua Yesu, kupanda mlima, mlima wa kiroho. Tena Yohane akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Yohane ana dhamira kumtangaza Masihi. Yohane ni mnyenyekevu na mkweli, hatafuta umakini wa wengine, bali anaelekeza macho yao kwa Mungu. Hii inatuleta kwenye mambo mawili muhimu katika maisha yetu ya Kikristo. Sasa kanisa natuomba turudi na twende kufanya kazi, tukumbuke haya mambo. Ya kwanza, je, tunajua kweli jinsi ya kumtazama Yesu ili kukutana naye kibinafsi? Na ya pili, katika ibada yetu ya kanisa, katika wito wetu ya kila moja ya kibinafsi, je, tunajua jinsi ya kujificha mbele za Bwana na kumpa utukufu wote badala ya kujijengea halo au kiti cha enzi? Je, tunajua pia jinsi ya kujitenga wakati muda wetu wa huduma imekwisha, wakati mtu mwingine lazima achukue nafasi yetu? Tumsifu Yesu Kristo.